Waandishi na si ni watu.
Ushaanza sasa hivi.
Toa basi kwa waandishi.
Sadaka Phones TZ inatokaga kwa
Sasa lazima niweke kipengele sasa. Yaani unajua nikisema niwape tu waandishi simu zote nitatoa nitafilisika.
mwandishi bora. Alafu utawapa waandishi wa habari wengine kamkumbe kamkumbe.
Kwa hiyo nitamtafuta mwandishi bora.
Tafuta mwandishi bora.
Hata kwa Wilson Oruma,
Wilson Oruma hapati hata cover. Hata cover hapati.
Kwa Hans Rafael,
Kidogo ansi. Ila Wilson Oruma hata cover. Protector.
Sadaka Phones TV kabisa.
Jemedari.
Eti hapo ila anamkaribisha sababu si hatubagui bwana. Akaribie tu dukani Wilson Oruma. Mwana tupo kwenye biashara, aje anunue, hakuna cha bure.
Aje anunue.
Vitu kama hivyo.
Uweke challenge basi tujitokeze.
Nitaweka challenge soon tu ya waandishi, mshindi tena nataka vipengele vitatu, washindi watatu maana yake.
Sawa sawa. God Yanga, uko vizuri?
Siko vizuri.
Kwa nini? Na ushindi umepata na kufuzu umefuzu.
Ushindi nimepata, lakini kutokumuona kapteni wangu Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye timu leo inawezekana inasababishwa na pressure ya mechi ya juzi, lakini kwangu mimi binafsi sijafurahia na natamani kuzungumza na Bakari Nondo Mwamnyeto sasa hivi kama ananisikia. Mashabiki wenzangu wa Young Africans, huu ni mpira wa miguu.
Ndio.
Mpira wa miguu kuna kukosea, kuna kupatia, umenielewa? Whatever the case, ile game ya juzi ni mechi ambayo tulikuwa tunaelekea kwenye ubingwa, lakini sio kwamba ligi imeishia pale, ni kwamba kuna mechi nyingine zenye mwendelezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Mchezaji anapofanya kosa uwanjani, tunaweza kuzungumza naye, njia saizi ipo. Kumpiga pressure sana inakuwa outcomes, yani inashusha down. Inaweza kawa mkaliona tukio linakuwa linamshambulia mchezaji mmoja, lakini tunapaswa kujua kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni kapteni wa timu. Maana yake timu nzima, wachezaji wote wako nyuma yake. Tunapom let down mchezaji mmoja, maana yake tuna let down timu ambayo tunategemea kwenye hizi mechi za kumalizia zitugee matokeo mazuri. Kwa hiyo Yasinki ni mchezaji amecheza vizuri, inawezekana leo amepatia, kesho kutwa akakosea yeye au akakosea mtu mwingine yoyote. Hakuna mchezaji ambaye kwenye Yanga hii msimu huu hajafanya makosa, hayupo. Nitakuwa muongo. Kila mchezaji wa Yanga analo baya na analo zuri alilolifanya msimu huu, lakini kwa sababu msimu haujamalizika, wachezaji tutaenda kuwajaji kwa wote, maana yake mwishoni mwa msimu. Kwa sasa hivi wakati bado tunahitaji, hebu tupunguze maneno makali kwa wachezaji wetu. Yule Djigui Diarra tumeona alichokifanya kule, lakini so far leo ametusaidia. Umeelewa? Amerudi kwenye timu ametusaidia. Na bado wachezaji wengine ambao kama inawezekana walifanya mistake moja au nyingine katika michezo mingine, leo anatusaidia. Leo mnamuona Boka karibuni mechi ya 6 mfululizo anapiga kazi za maana. Ukiuliza ni washabiki wangapi ambao walikuwa hawampendi, labda hawafurahii kazi yake baada ya kumwona Mohamed Hussein, lakini leo Mohamed Hussein ameumia karibuni mechi 6. Tumemhitaji nani? Tumemhitaji Boka. Hapa katikati tuliona Yao Kouassi alikuwa majeraha, lakini Israel Mwenda alikuwa anatogea kitu cha maana. Maana yake ni kwamba Yao karudi, tusijione tumemaliza kwa sababu Yao karudi tukamdharau Israel Mwenda. Hayo ni makosa makubwa sana tawafanya kwa timu yetu. Turudini kuwa wamoja, tuwatie moyo wachezaji wetu, wapambane, watugee alama 3 katika kila mchezo. So tumeshinda leo kuingia nusu finali. Kesho nadhani mpinzani wetu mwingine anacheza Azam na Mashujaa. Tuone nani atafuzu kati ya Mashujaa na Azam. Kule nimemwona Coast naye kaingia, akimsubiri either Simba au nani wale TRA.
TRA.
Kwa hiyo mashindano bado yana nafasi, haya mashindano bado magumu ya CRDB na bado mashindano ya NBC Premier League bado pia ni magumu.
Sababu ile heshima yako bwana. Tumsalimie. Masau ile heshima yako.
Masau, njoo wasalimie basi
Simu nyingi mbona? Masau,
Masau njoo
wageni wako.
tunakuomba sisi si wageni, si
tusalimie bwana, tunakuomba Masau.
Wageni wako
umetukaribisha?
Njoo
Masau.
Njoo tusalimie.
tusalimie. Njoo tusalimie bwana Masau.
Kwani kuna ubaya gani msemaji?
Njoo tusalimie bwana Masau.